Wa kanisa la ACK Kasisi Ole Sapit aliwanyima viongozi wa kisiasa nafasi ya kuzungumza katika ibada ya kustaafu kwa askofu wa dayosisi ya Machakos Joseph Mutungi. Wakiongozwa na mbunge wa Mwala Vincent Musyoka, viongozi hao wamesema kila Mkenya ana uhuru wa kuabudu na si jukumu la viongozi wa makanisa kuwatimua kwenye ibada. Aidha, Musyoka amesema kwamba kanisa linapaswa kuwakabili watu au kuwakubali kunradhi watu wote kutoa sadaka na kushiriki katika ujenzi wake pasipo hukumu.
Huyu bishop pia tumekuja kusherehekea na yeye na pia kumtunuki zawadi kwa sababu anaenda kule retirement. Najua kumekuwa na hisia tofauti tofauti kuhusu viongozi kutoa katika makanisa, pia kutoa offerings, kupeana zawadi, kucontribute katika makanisa. Lakini niseme hivi, katika miaka mingi ambayo najua na kulingana na ustaarabu wangu wa Biblia kidogo, makanisa kutoka enzi za kitambo yalijengwa na kings na viongozi. Na kwa hivyo hatuwezi separate sana kanisa na pia na viongozi. Mimi ningeonelea kwamba let us not be so harsh to our leaders. Tuangalie ni vipi ambapo tunaweza kupeleka kanisa yetu mbele bila kuweka siasa sana.
Na huku dunia